Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma inna nahmaduka wa nasta'inuka wa nastahdika wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nuthni alayka alkhayra kullahu. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Subhanak la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah. Subhanak subhanaka rabbana ma akramak. Subhanak subhanaka rabbana anta al-ahad la sharika lak wal fardu la nidda lak. Subhanak subhanaka rabbana ma akramak. Subhanak subhanaka rabbana ma a'zamak. Subhanak subhanaka ilahana ma ahlamak. Subhanak subhanaka maulana ma a'dalak. Subhanak subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. Wa nashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduka wa rasuluka wa mustafaka wa habibuka. Shakara ni'mataka wa haqqaka ibadatak wa ballagha shari'ataka wa nasaha khaliqatak. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kwa neema yake hii kubwa sana ya kutubakisha mpaka siku ya leo, siku ya Ijumaa, baada ya kuachana katika darasa kama hii katika Ijumaa iliyopita. Alhamdulillah, ni neema kubwa na kutuwafikisha kuwemo ndani ya wakati kuisali sala ya magharibi hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mola wetu. Allah anasema, iwapo kama mtanishukuru basi mimi nitakuzidishieni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao wenye kuzidishiwa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa mwezi mara nyingi nikikaa hapa wanazungumzia mambo yanayohusu akida zaidi, mambo ya imani zaidi. Nazungumza mambo haya kwa sababu ya mantiki ya yale ambayo yaliyokuwa yanazunguka kwetu sisi tuliokuwa tunayo sasa hivi. Unajua kuna vitu unaweza ukavizungumza, basi wewe msikilizaji ukawa unavijua vitu vile bila shaka, lakini utakuwa mmoja katika watu wenye busara na hikma kubwa sana Ya wewe kujikubalisha kuvisikiliza vitu vile, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kun aliman au mutaalliman, kuwa mjuzi au mwenye kujifunza, au mustamia, au mtegevu wa sikio mwenye kusikiliza, wala usiwe mtu wa nne, utaangamia. Mtu wa nne manake wewe darasani hupo, wewe elimu huna, wala husikilizi, wewe umeepukana zile sifa tatu zote: karata, mazungumzo barazani, ubishani, vitu kama hivyo. Sasa Mtume ameshahadharisha sana umma kuwa katika mtu wa nne akaepukana na hizi sifa tatu, akasema utaangamia. Na ni kweli utaangamia kweli ukikosa kuwa mwanazuoni, yani msomi unajua dini yako, au kuwa mwanafunzi unayejifunza, au kuwa msikivu unasikiliza. Mara leo raha leo umeenda kusikiliza darsa, mara leo Jang'ombe, mara leo sijui Malindi, mara leo wapi, unafuata wanazuoni unaenda kusikiliza, unakaa unasoma hivyo, bila shaka utajua mengi, na itakuwa hata kumwabudu Mwenyezi Mungu kwako hakutokuwa na makosa, kwa sababu tayari wewe ni mmoja katika watu wale wenye kujifunza. Kinyume cha hapo, ukikosa hizi sifa tatu alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, au utaangamia tu. Ndio pale utakuja kuambiwa mambo kinyume na dini yako na ukayasapoti wewe, kumbe sivyo, kwa sababu umekiuka ule utaratibu wa mafundisho ya hii hadithi hii hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika wale watu wa sampuli tatu: mwanazuoni, mwenye kujifunza na mwenye kusikia. Na kwa sababu kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio matokeo yake yako vile vile. Mnamkuta mtu mbishani sana barazani, lakini anakuja kusali kati ya udhu pale, eneo moja la udhu katika viungo vyake halijaingia, limeganda baka la samaki, gamba la samaki changu limekaa kwenye eneo la mguu. Alipokuja kusali, wa nyuma yake akamgonga, akamwambia, mbona hisi kama hapo unamemetuka sana hapo, na hisi pana kitu kimekuzuia kuingia maji. Basi hajui afanye nini. Alipokwenda kule hakujua afanye nini. A, atie udhu wote anze mwanzo. B, atie ile sehemu aliyokuwa kaambiwa, hajui afanye nini. Lakini wallahi kama ingelikuwa anafuata hizi taratibu tatu alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, asingeyumba na kitu chochote. Engerudi pale mferejini akafanya kama dini yetu inavyotaka, wala asingeenda kuyamwaga maji tele, wakati sehemu iliyokuwa imeathirika ashaijua ni sehemu gani, ingeitizama tu ni sehemu gani. Imeingia sehemu ya mguu wa kulia, ndio sehemu ambayo ilikuwa ina kasoro, basi utaotia mguu wako wa kulia, utamalizia na mguu wa kushoto. Kiungo ambacho kilichokuwa hakijaingia utakitia kile na utavimalizia viungo vingine vyote. Lakini yeye ni mguu tu haukuingia udhu, mguu tu tena wa kuume. Ikamkuta kazi ya kwenda kutumwagia maji kule, akaanza tena upya, kwa sababu kakosa utaratibu ule wa kufuata elimu aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aina tatu hizi ambazo tunatakiwa mtu awe nazo: kuwa mjuzi au mwenye kutega sikio kwa unawasikiliza wale wajuzi ukapata taaluma, au kuwa mwenye kutafuta ile elimu wenyewe. Alim, mutaallim, mustami. Usitoke katika sifa hizi tatu. Ukitoka katika hizi sifa tatu, ndio hayo tunayazungumza mambo ya ajabu, kwamba unasali mwenzako anakuashiria, bwana, suruali yako ina najisi hapo, ina damu hiyo hapo, Na ushasali ile swala, sasa swala linakuja ndio kisha kuonesha jamaa kwamba suruali yako ina damu hiyo hapo, cha kufanya hujui. Cha kufanya hujui. Kwa sababu gani? Umetupa muda wako mwingi kwa kuendekeza mazungumzo nje, umeshindwa kuja kukaa darasani ukakaa ukajifunza dini yako. Makafiri wanajifunza dini, walao wao wanajifunza sio dini, wao wanajifunza. Je, kwa wewe Muislamu una dini ya haki? Inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Unashindwa kuusoma Uislamu wako, unashindwa kuujua Uislamu wako, unashindwa kujua dini yako. Haya ndio mambo yaliyokuwa yametuzunguka katika jamii, alafu tunakuwa wabishi na baadaye inakuwa wepesi kuyumbishwa na watu waliokuwa sio Waislamu. Ndio unajikuta wewe mara unamkubali mtu mtume anajiita mtume, hali ya kuwa utume umeshakatika tokea utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baya zaidi, jinsi vile tulivyokuwa dini yetu hatuifahamu, mpaka mitume wanawake tunawakubali. Kama kungelikuwa kuna mtume mwanamke, Mwenyezi Mungu asingemfanya Bibi Maryam. Mpaka mitume wanawake. Yani hapa pana masikitiko, hapa bwana pana huzuni. Anakuja mtu anatangaza hapa kwamba ni mtume, anasema mimi ni mtume, tena mwanamke. Anaweza kutokezea eti 100% ni Waislamu. Kila uchochoro unapokwenda pana msikiti, kila uchochoro unapokwenda pana madrasa. Anaweza kutokezea mtu akawa ni sahaba wa mwanamke. Ardhi kama hii hauwezi kuamini ukiambiwa tukio hilo kwamba limetokezea hapa. Yani ni kwa namna gani tupime, ndugu zangu Waislamu, tuko nyuma ya dini yetu, kwamba hii dini yetu hatuitaki na hatuisomi, ile kiakili tu. Na visa kama hivi vya watu kudai utume wakatutoa sisi katika akida kamili, imani sahihi, mbona vimeanza zamani? Hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizuka bwana mmoja Musailamatul Kadhab, alidai kwamba yeye ni mtume na akapigwa vita na Abu Bakar Siddiq na akauliwa na sahaba aliyemuua Hamza ambaye ni Wahshi, alimuua bwana huyu baada ya kujitambulisha kwamba yeye ni mtume na alikuwa ni Muislamu. Utashi wa watu ule kukuwa na makundi na watu na watu hivi kujitangaza, unapata wafuasi, wanakutukuza watu, wanakunyanyua, unakufuru. Na miaka ya nyuma kama miaka 15 nyuma au 14, ashaikuja hapa mtu akajiita Nabii Isa. Tukaenda mimi na Sheikh Nasoro, tumefuatana watu wawili, tukamwendea ujamaa, alifikia Jang'ombe, kajiita kabisa Nabii Isa, na tukaingia mpaka ndani mwake, tukamkuta kapiga maguo yake mwenyewe, tukamtolea salamu, akatuitikia, tukaanza mazungumzo, ati Nabii Isa, Nabii Isa. Na watu wanakubali. Jang'ombe alifika kwa Chimbeni, si Chimbeni kama yuko hai au yuko hai, maeneo ya Chimbeni kwa mbele kidogo, mkono wa kulia. Zanzibar unakuja mtu unakuja kujitangaza utume, unasema wewe ni mtu fulani. Zanzibar kitovu cha elimu. Maswala mepesi mepesi tu imempelekea yeye kutokujua kama yeye ni mtume au mwendawazimu au hivi na hivi, amepelekea yeye kujijua hiyo. Tukabaini ni majini yanomuendesha katika kichwa, si akili za binadamu. Ni majini yanomuendesha katika kichwa, sio akili za binadamu, kwa maswala mepesi tu ya kuulizwa. Kwa hiyo ndugu zangu, vichocheo kama hivi au mambo kama haya mengi yanakuja, na yanakuja kwa utaalamu wake, kwa sababu watu wanafanya kazi ya kusoma. Tunajulikana Waislamu ni tamaa. Tunajulikana Waislamu tumeingia katika dini nusu nusu. Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa. Alitujua Mwenyezi Mungu kabla ya kutuumba. Tunaingia katika dini nusu nusu, mguu mmoja uko katika dini, mguu mmoja uko nje. Likitokezea mfupa tu kidogo tu basi unaweza hata ukartadi mtu akaacha dini yake kwa sababu ya kufuata vishawishi ambavyo vitamwangamiza katika maisha ya dunia na kesho akhera.
Vipo sana vishawishi kama hivi. Sasa watu ndio washajua, wewe ndio utasikia tu sijui ustazi fulani, wewe utashangaa tu si mtu fulani. Hata wengine wa kutengenezwa hana sifa mtu, si ustazi, lakini atatengenezwa, atajikubalisha kama ni ustazi. Takubali kwamba kuna mtume, kaja mtume. Wapi na wapi ndugu zangu, imani ya Uislamu na vitu kama hivi wapi na wapi? Mtume kajitangazia mwenyewe mbele ya maswahaba, hakuna mtume baada yangu mimi, hakuna mtume baada yangu mimi. Wazi wazi katangazia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya maswahaba. Masahaba likawa jambo hili ni zito sana kwao, kwamba hakuna utume baada ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakajua, wakawa wanahisi ndani ya nafsi zao sijui wataishi vipi. Mtume akawafahamisha kilichokuwa kimebakia, kama tutakavyoona mbele ya darasa yetu, kitu gani kimebakia baada ya kuondoka kwa utume. Na haya ndani ya vitabu. Inakuwaje tunafanya mambo yanakwenda kinyume na dini yetu, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa vitu vyepesi vyepesi tu? Yani haya tunayoyafanya sasa hivi ni sawa sawa na wewe kubadilisha dhahabu kwa maji ya kunywa. Haya tunayofanya sasa hivi ni sawa sawa na wewe kununua ndizi mbivu inayouzwa 250 ukabadilisha kwa mkoba mzima wa dhahabu. Haya tunayofanya sasa hivi ghairu maaquli, yani hayaingia akilini. Kuambiwa sie tunayofanya mambo kama hayo, ingia akilini. Turudini, tutizameni wapi tumejikwaa, tumekosea wapi, tutizame dini yetu. Tuache kuwa washabiki wa ngoma, tuache kuwa washabiki wa vikundi, tuache kuwa washabiki wa baadhi ya watu fulani. Sisi Waislamu, mshabiki wetu awe ndani ya mioyo yetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndio njia ya kuifuata. Tukifuata hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, hatokuja mtu yoyote kuja kutuyumbisha, kwa sababu tutakuwa tunaifahamu dini. Kwani Najashi alilainishwa kwa kitu gani? Rushwa. Najashi kalainishwa kwa rushwa. Na rushwa ile imetoka kwa nani? Rushwa ile imetoka kwa makafiri, Makureshi, kina Abu Jahli, kina Amr ibn al-As, kina Khalid ibn al-Walid. Rushwa ile imetoka ngozi safi kabisa, ambacho ndicho kitu anachokipenda Najashi. Imekusanywa tena nyingi, washamjua mfalme yule anapenda ngozi. Basi sisi huku Maka ni watu wa wanyama, tuna mangamia, tuna madubwana gani, madubwana gani, tukusanye ngozi tumpelekee Najashi. Nini tunataka? Tunataka lazima awarejeshe wafuasi wa Muhammad Maka. Na kwa sababu sisi tumeshampelekea vitu hivi tayari, hapo itakuwa tushamlainisha rushwa. Japo yeye Najashi hakuijua hivyo, yeye aliona ile kwamba ameletewa tuna maswaiba zake kutoka Maka, akaipokea vizuri rushwa. Akatamkishwa na Amr ibn al-As kabla kuslimu, akaambiwa tunakupa mzigo huu, kuna kadha kadha kadha. Akapokea Najashi, akawagaia na maaskofu wote waliokuwemo mle katika jumba lao la ibada, wote wakachukua hiyo rushwa hiyo. Ndio vitabu vinavyotueleza. Halafu akaelezea kina Amr ibn al-As wanachotaka, tumekujia bwana, tumetumwa na wakubwa watukufu wa Maka, wametutuma kubwa ulifanye. Kuna vijana wamefata dini ya kuzuka, haijaanzishwa na mababa zao wala mababu zao. Tunataka utukabidhi hapa turudi nao Maka, wanawahitaji wenyewe. Ati sahaba kina Jaafar ibn Abi Talib, hao wakusanywe wote, hawakusanywe, wapewe mikononi wao, wawarejeshe tena Maka, wende wakawaadhibu. Wakati Mtume anawaambia nendeni bwana Ethiopia, kuna mfalme kule ana huruma. Mtume alikuwa mwanasiasa, Kaeni tumdanganywe wenyewe, mnaambiwa msichanganye dini na siasa. Wenzenu wanaponda, wanavuruga hasa wanaofahamu kanisani. Alizijuaje hizi? Hizi zote ni ishara za kuonesha alikuwa anajua mambo mingi mtume mpaka ya kisiasa. Sio kunadanganywa tumezibwa ndo mpaka sasa hivi tunajikuta hatujui cha kufanya. Anawaambia nendeni Ethiopia. Kule Ethiopia kule, mtume yuko wapi? Yuko Maka. Anaambia kule Ethiopia kule kuna mtawala anaitwa Najashi, mtawala. Hahukumu kwa kitabu, ni min ahli alkitab, ni miongoni mwa watu wa kitabu. Najashi hahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaambia nendeni, mtawala huyu hamdhulumu mtu, nendeni kaishini kule. Anatoa ruhusa, wanatoka katika ardhi ya Maka wanaenda zao kuishi Ethiopia. Lakini tizama, Najashi alikubali baada ya kujua haki, alikubali akasema, siwezi kuwasalimisha watu hawa mimi, lazima kwanza niwaulize maswala, nione hicho walichokuja nacho na huyo aliyewatuma, hicho alichopewa na huyo aliyomtuma. Hiyo ndio kheri yenyewe hiyo. Yalipoanza maswala kuulizwa, Najashi anavipata vitu vinatoka ndani ya moyo, kavifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hafichwi kitu Najashi. Huyu Muhammad anasema kadha kadha kadha, Najashi anasikiliza hivi na maaskofu anasikiliza. Hatima yake akamwingia vizuri Najashi, akawakubali wale. Na sia hii sio hivyo tu, akasema ninakuchukulieni dhamana kwa raia yangu yoyote, raia wangu yoyote katika nchi ya Ethiopia, atakaye kuguseni, nyendelezeni na kazi zenu hizo za kumtangaza huyo Muhammadi na Mungu, endelezeni. Raia wangu yoyote atakaye kuguseni kwa hayo mnayozungumza, raia wangu yoyote, basi mimi nitakwenda naye, mimi nitamshughulikia. Kina Jafari wakakumbatiana, akafurahi sana. Najashi alipojua ukweli, akaichukua ngozi akampa Amru, akamwambia unanipa rushwa na hichi mlichokuwa mmeletea sikitaki, chukueni. Akakirejesha kwa Amru. Kaijua haki, kaiona haki. Kwa hiyo michezo hii ndugu zetu wanayo miaka mingi sana. Usishangae amekuja kusimama hapa, amekuja jitu akasema kwamba yeye ni nabii, akakaa pale, akaja na boksi ya sala pesa, akajifanya kwamba yeye hazitaki, kumbe yeye anazipata mara mbili zaidi zile anazozitoa, na zote ziko kwenye hisabu. Ukapewa wewe 500,000, huyo akapewa milioni 2, huyo akapewa, wewe uko hii, huyu nabii kweli? Nabii? Kuna nabii wa pesa? Kuna nabii wa pesa katika Uislamu? Nabii wote la ilaha illa Allah. Anajitangaza kama ni Musa atasema Musa Rasulullah, la ilaha illa Allah. Kama ni Muhammad atasema Muhammadur Rasulullah, la ilaha hakadha. Lakini angalia Waislamu wanavyoshawishika sasa hivi katika kipindi hichi tuliokuwa tunacho cha ujahili, hatutaki kuusoma Uislamu wetu, tushaonekana ni watu wa tamaa. Watu sasa wanaanza kutumia njia hii. Akiendewa mwalimu wa chuo alikuwa taada hapelekewi chuoni na wanafunzi, anadanganywa tu basi, tunakupa gari basi, ndio si ndio wanavyodanganywa hawa wote tunawasikia sasa hivi waliokuwemo kwenye mitandao wote ndio walivyodanganywa hivi. Mtu anapewa gari ya milioni 7, maisha maskini yamempa tabu, hana pa kukaa, anatengenezewa kibanda chake, ndio mnamuona kwenye mitandao hivi, kweli huyu ni mtume hivi na hivi hivi na hivi, kama si Muislamu aliyokuwa anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yangetokezea haya ndugu zangu kama tungelikuwa tunaisoma dini yetu? Ingetokezea haya ndugu zangu kama ingelikuwa tunasoma dini yetu? Mpaka akatokezea wengine nao wakawa wanajitambulisha kwa majina, mie fulani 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 fulani, mie ni shehe pahala fulani. Anasema huyu nabii bwana, huyu nabii bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, hatutaki kuusoma Uislamu wetu wala upuuzi huu ni upuuzi, hatufai hasa kuushughulikia sisi, ni upuuzi kwa sisi. Ni vitu ambavyo vyepesi katika dini yetu. Tunajua kwamba utume hauendelei baada ya kukatika kwa maisha ya nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tunachezwa shere na sisi tunajikubalisha. Ndugu zangu, tunaiharibu dini yetu, tunaibomoa dini yetu wenyewe tu, tunaivunja dini yetu wenyewe. Tamaa tumeweka mbele, basi tumeacha madaris ya mabwana anasomesha watu wazima kwenye misikiti, tunaacha kwenda kukaa. Utamkuta mtu yuko radhi kakaa maskani, kasimama chepe mwenzake au muhuni mwenzake, anawadanganya tu pale. Na kama utatega sikio, mambo yanayowadanganya ni haya mambo ya kisiasa tu ambayo yanazunguka kwa miaka 10, kila siku hayeshi, ndo hayo hayo, wanadanganyana tu watu mpaka umri unakwenda, mtu ana katika roho maskini Qur'ani hajui kusoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka mtu ana katika roho hajui lolote katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahadithi zaidi ya 700,000 yapo, hana hadithi hata 10 katika moyo. Alafu anasema mimi nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Matabu ya hadithi chungu mzima yapo, hana hadithi walau 10 anazijua ghibu za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko maskani kadanganywa na majuha wenzake, basi ndio hiyo dini yetu sasa hivi. Utahisi kama inayumba, lakini Uislamu hauyumbi. Uislamu uko kwenye nguzo madhubuti. Uislamu hauyumbi. Watakaoyumba ni Waislamu, tena wale ambao hawaufahamu ule Uislamu, kwa kukaa nje wenyewe ya Uislamu wa dini yao ndo watayumba. Ndo kama ile mifano niliyokuwa nimesema. Ndo mara anakwenda huyu huyu hataki kujifunza chochote, ndo anatoka na kuja kumwita shehe ende akamtoharishe mkewe. Huyu huyu ndo anotoka anakuja kumchukua ustazi wa chuo ende akamtoharishe mtoto wake mwari kakua. Huyu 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 hajui hata anafanya nini. Ndo hayo tunaosema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unakwenda kumwita ustazi tena na yeye anaondoka amtoharishe mtoto wake mwari, hajui sasa. Haya matatizo ndugu yangu, ndugu zangu, yamo katika jamii, na wewe usifikirie yamezuka tu haya. Kama ninavyokuambieni, watu wanakaa wanaumiza kichwa, njia gani wapite waweze kufanikiwa. Angalia kiulaini sasa, wewe tizame hiyo Disemba, itizame hiyo Disemba tu ikiingia, watizame Waislamu wanavyoshughulishwa na Disemba, mambo ya Christmas yayo, mambo ya Pasaka, si mambo ya nini, tizama wanavyoshughulishwa Waislamu. We huoni ushirikina ule? We huoni kufuru ile? We huoni unatikisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujenga akida ya zile akida ambazo wamezikumbatia Wakristo kuhusu Christmas, Pasaka na vitu gani, hauoni hayo? Halafu we kama mwanachuoni unanyamaza kimya, unasema ugumu wa maisha kumbe tunautengeneza wenyewe biaidina, tunautengeneza ugumu wa maisha biaidina, kwa mikono yetu kwenye ardhi kama hii yetu sisi, kwa kuvikubali vitu kama hivi. Ndugu zangu, watu hataki kusoma, anaona mtu simple tu, yani anakaa masahara masahara tu hivi mtu, lakini sivyo kwa Mungu hivyo. Kwa Mungu kuna uchukivu mkubwa, kwa sababu unaguswa utukufu wake, unachezewa utukufu wake, na utukufu wake hauguswi, hauchezewi. Vazi lake Mwenyezi Mungu, kikoi chake Mwenyezi Mungu, ridaa yake Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi, ukubwa wake Mwenyezi Mungu, watu wanaugawa, wanauingiza kwenye utatu, na sio Waislamu tunauingiza vile vile, kwa sababu tunashirikiana, tunaingia kwenye akida nzito. Hatutaki kuisoma dini yetu, hatutaki kuisoma dini yetu. Tungelikuwa tunataka tuisome dini yetu, tungelikuwa kama wazee wetu zamani. Upuuzi huu ulikuwepo, wala siku hizi zikifika huoni harakati ya aina yoyote. Unakuta wazee wetu hao wanaingia misikitini, wanakuja kusali, wanakaa kwenye madaris, mihadhara ya dini ya Kiislamu inaendelea kwenye ma TV. Unakuta wazee wetu, mtu kapiga juba zuri, amependeza kabisa, muumini wa kweli kweli, anazungumza na ndugu zake wa Kiislamu kuhusu kuyatafuta maisha ya akhera.
Lakini leo ndio kwanza unaweza kumkuta mtu anatoka povu, anawaunganisha watu, mada yake yote ni vipi atakaa na kuwapokea wageni waliokuwa sio Waislamu, Wakristo, sijui nani, sijui, mada yake yote ndio katika kama hivyo. Si jambo baya, ni jambo zuri, lakini atatoa mifano ya kuukirihisha Uislamu. Atasema kama hivi mnavyowafanyia, si kuwanyang'anya pesa zao, si kuwafanya fanya hivi, si kuwapiga, yani atafanya vitu kama kuunajisi ule Uislamu na hali ya kuwa naye ni Muislamu. Mnasara afanye vitu kama hivyo, afanye. Sisi tu sasa hivi tuko tamaa mbele zaidi, tunashindwa kustiriana. Ndio wakati Mtume anasema man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Ndio utakuta anasema maneno tele mtu asiseme vipi, na akitoka pale mtu kidogo anajua kama kesho nitaweza kula kuku wa aina fulani na mchele wa aina fulani. Ndo haya tunaowezwa sisi, haya ndio tunaowezwa sisi. Ndio utakuta dini yetu inaingia kwenye makosa kama hivyo, kwa ndugu zetu kufanya vitu vya ajabu. Ndugu zangu, yuko aliyekuwa hai Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la yamutu. Atakapokuja mtu akakuuliza manil hayyu, nani ambaye yuko hai, alladhi la yamutu, jawabu inakuwaje? Allah. Hayyun la yamutu, yuko hai hafi, amesimama kwa dhati yake mwenyewe. Qayyum, anastahiki kuheshimiwa na kutukuzwa. Na sisi viumbe wake, sisi viumbe wake, akitokezea mtu kutaka kuingia ndani ya utukufu wa Mungu, kutaka kuukata, sisi viumbe wake tuoneshe kwamba tuna Mungu. Tusikae tu tukashirikiana na watu. Allah Al-Baqi, akitokezea mtu akikuuliza manil baqi, mwambie Allah. Nani mwenye kubakia ala dawami, milele? Man, mwambie Allah. Fala yazulu, haondoki Mwenyezi Mungu, wala yahulu, hageuki kwenda huku wala haendi huku. Fala yazulu wala yahulu abadan abadan abadan. Allah. Sisi tukae tujikurubishe kwake Mwenyezi Mungu. Na vipi tutaitoa jamii katika kadhia nzito kama hii ya ushirikina ambao uko wazi kabisa? Na tutayari shaona jamii kwamba iko katika sikukuu, ishajiona jamii iko katika sikukuu, wala haijui ni itikadi gani iliyokuwemo ndani ya hii sikukuu mpaka na wao wanashiriki kwenye hii sikukuu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepwekeka kwa kusarifu miezi na miaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo mwenye kuendesha usiku na mchana. Allah anafanya hayo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu Rabbu Al-Maliku Al-Quddus au Al-Maliku Al-Allam. Allah Mola mfalme mjuzi wa kila siri zilizokuwa batin na dhahir. Allah Allah, ndugu zangu, Allah Allah, naam, Allah ndugu zangu, Mola wetu mwenye kujitosheleza. Ikiwa kama watu hawana njia za kufanya isipokuwa njia hizi za kukifanya kizazi chetu kijitoe wenyewe katika Uislamu, swala hilo halikubaliki, swala hilo halikubaliki. Na sisi kama sisi Lazima tusimame kidete katika kuwaelezea watoto wetu au jamii kufahamu au kumfahamu Allah. Innahu Allah, Allah fatabarakallah, Mola wetu ametukuka. Yeye huyu, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara, yeye Allah ndio aliofanya usiku na mchana. Allah, hakuna mwingine. Allah hana mshirika, la sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika. Tunaukubali ushirika sasa, eh? Tushatekwa akili, tunaukubali ushirika. Limetengenezwa bomu wala hatulijui bomu gani sasa hivi, eh? Tunaukubali ushirika, Allah na ushirika. Mnayo Disemba, mnaisherekea Disemba na watoto wenu mnawapeleka Makariakoo kwa sababu mmefunguliwa Makariakoo yako wazi. Allah, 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 ndugu zangu, Allah la sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika Mwenyezi Mungu katika ufalme wake, hana. Wa fi dhatihi, na katika dhati yake hana. Alwahid, yuko pweke peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, kwa hivyo, limadha yansarifu ba'dhu nnasi anillahi ila ghairi, kwa nini sasa basi wanaondoka baadhi ya watu kuepukana na Allah kwenda kufata vitu vingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ailahu ma Allah, hivyo je, ailahu ma Allah, yupo Mungu mwingine pamoja na Allah? Yupo? Taala Allahu amma yushrikun, ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hao wanaomshirikisha kwaye au kwaye. Katukuka Mwenyezi Mungu, yupweke pweke pweke Allah. Limadha yansa ba'dhu nnasi khaliqahum wa raziqahum wa maulahum, kwa nini basi baadhi ya watu wanamsahau muumbaji wao anayewaruzuku wao, wanamsahau kwa nini? Wa maulahu, na mola wao kwa nini? Ailahu ma Allah, je, yupo Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema qalilan ma tadhakkarun, ni kuchache mno, kuchache mno. Qalilan ma tadhakkarun, ni kuchache mno kule kuwaidhika kwao viumbe. Ndo anaingia katika mambo ambayo wao hawayajui. Innahu subhana, yeye ndiyo aliyetakasika. Hakikun an yuttaka, ametakasika. Uhakika ndugu zangu, ndio anostahiki yeye kuogopwa na kuuchwa yeye Allah. Bi an yutaa fala yuswa, kwa kutiiwa pasipo na kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Firauni alimuuliza Nabii Musa na Harun, alimuuliza maneno haya, kamwambia Nabii Musa, qala fama rabbukuma ya Musa, fama rabbukuma ya Musa. Musa, hebu nieleze sasa, naona wewe na Harun mshiko unamtangaza Mungu Mungu, vitisho vyote vilivyokuwa vinafanyika, Musa umebakia unamtangaza Mungu tu wewe. Kwani huyu Mungu wenu ni nani? Kiumbe kaumbwa na Mungu, lakini hamjui Mungu. Firauni, kwani huyu Mungu wenu ni nani? Sikiliza Mungu wetu kaanza kumwelezea Nabii Musa alayhi salatu wasalam, anasema maneno haya Nabii Musa, rehma na amani ziwe juu yake. Qala, amesema rabbuna alladhi, Mola wetu ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, kila kitu amekipa. A'ta kulla shay'in, amekipa kila kitu umbile lake. Thumma hada, kisha akakiongoza kile kila kitu akakiongoza njia. Kaumba halafu kila kitu akakiongoza. Akamuumba tembo, alafu akamuongoza, we tembo, ile umbile lako nilokuwa nimekupa kubwa hilo, we kadha kadha kadha. Hata kuingilia kwako wewe kutakuwa kuchache, we tembo, hata kuzaa kwako wewe, hata we hakadha. Akamuongoza tembo. Kwa hiyo wana utaratibu wao wa kuishi kina tembo.
Mpaka kuzaa kwao kina tena. Kamuumba simba, kaumba viumbe wengine, kila moja fahada thumma hada, kisha akakiongoza kile alichokiumba. Huyu ni Nabii Musa. Anamtosheleza Firauni alipomuuliza swala kwamba fama rabbukuma ya Musa, Musa we na huyo Harun, Mola wenu hasa ni nani? Mola wetu ndo alofanya haya. Hasa akija mtu akaja akaingia katika picha kama hii, akaja akaingia katika nguvu kama hii, alafu tukanyamaza tu, na kizazi chetu ndio kinachoangamia. Tunakiona leo tarehe 24 au 23, tunaviona vizazi vyetu hivyo vinashirikiana na waliokuwa sio Waislamu katika mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumejazwa, wenzetu wametumia njia, wametukuta sisi mazuzu, tamaa wa maisha, wakatutengeneza. Basi tuko hatujui siku zetu za kusherekea, tuko hatujui yepi yanostahiki kuchanganyika na watu tukaishi nao, tuko asiye tumo tu. Mpaka sasa mambo ya akida yanaingiliwa, ya akida yale yanaingiliwa. Hii ni hatari tena kubwa, ndugu zangu. Tusipokuwa makini tukachukua tahadhari, basi tutajikuta tunaangamia. Nabii Musa kwetu, Nabii Isa kwetu sisi, akida hii inayokwenda ya Disemba yote inamuhusu kiumbe mmoja tu, Isa alayhi salatu wasalam. Na kila siku nasema Isa kwetu sisi ni nabii, ni mtume kwetu sisi. Isa kwetu sisi ni mtume, ni kiumbe, na mama yake ni Mama Mariam. Yeye na Adamu alayhi salatu wasalam tofauti yake, Nabii Adam kazaliwa hana baba hana mama, yeye kazaliwa hana baba Isa. Qur'an inatufundisha vizuri ukienda katika Suratul Maida. Tungelikuwa tunajua haya, tusingekubali hii akida ya kutuzamisha katika moto wa Jahannam, tusingeipokea wala watoto wetu tusingewaambia kwamba twenze tu ni sikukuu. Tunataka tujue vipi tena kama Nabii Isa alikuwa ni mtume na hajafa, yuko hai, amerufaishwa na Mwenyezi Mungu na atamleta Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Tunataka tuambue vipi tena? Na akimleta anakuwa mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja katika zama hakuna utume, anaingia ndani ya watu wa Muhammad, na yeye ndio dalili kuu ya kiyama, innahu la ilmu lisaa. Wanakuja watu wanatutoa kwenye akida hiyo, tunakubali, na hii Qur'an ndio inatufundisha kama hivyo. Haya ndio makosa, tunakwepa dini yetu, tunabakia nje, tunazungumza tu, tunashindwa kuja kutambua wajibu wetu, kitu gani natakiwa tufanye. Qur'an ukienda katika Suratul Maida, wanafunzi waliomfuata Nabii Isa walimtaka Nabii Isa alayhi salatu wasalam awateremshie chakula kutoka mbinguni. Qur'ani imekuja sema idh qala alhawariyuna ya Isa. Nakumbuka waliposema wanafunzi wa Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam, walisema maneno haya, hal yastati'u rabbuka, anaweza Mola wako. Angalia hapo tu kafu khitabu hii yaudu ila Isa, kuonesha kwamba Isa naye vile vile kumbe ana Mungu. Hal yastati'u rabbuka, anaweza Mola wako. Hal yastati'u rabbuka, anaweza Mola wako. Mungu huyu. Wanafunzi wanamwambia anaweza Mola wako. Hal yastati'u rabbuka, anaweza Mola wako. Ayunazila alaina maidatan minas samaa, kututeremshia sisi chakula kutoka mbinguni, Mola wako anaweza. Nabii Isa akasemaje? Qala, akawaambia wale wafuasi wake, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu bwana, msifanye mchezo. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, mcheni Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wakajitetea wakamwambia Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wakamwambia maneno haya, qalu, wakasema Qur'ani suratul Maida hiyo ndio nikakwambieni tunavuliwa Uislamu kwa watu wamesoma haya mambo, washakaa kwenye meza watu bwana, washakaa zamani sana, washakaa. Sasa tumebakia tuse tunayumba yumba tuseme kakate nguo nzuri kwa ajili ya Disemba 25. Kakate nguo nzuri kwa ajili ya Disemba 25, au mpe mtoto wako. Huyu mtume wa Mungu Wafuasi wake wanamuomba chakula kutoka mbinguni, na walikuwa ni mafakiri hawa, wanataka chakula. Nabii Isa akamwambia, mcheni Mwenyezi Mungu, mtegemeeni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu atakupeni chakula, atakulisheni. Anambia hapana, sikiliza. Qalu nuridu an naakula minha, sisi tunataka kule hicho chakula bwana. Watatma'inna qulubuna, tukile chakula tutapata kutulia nyoyo zetu, nyoyo zetu tutatulia. Na sio hivyo tu, wanalama an qad sadaktana, na tujue kwamba wewe yale uliokuwa umetuambia yote ni kweli. Na sio hivyo tu, wanakuna alaiha minashahidin, na tuwe miongoni mwa wenye kushuhudia. Watakaoshuhudia nini? Miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona wenyewe sisi, tukiondoka sisi, watakaokuja watakuja kuhadisiwa kwamba kulikuwa kuna wanafunzi wa Isa waliomba chakula, Allah akakiteremsha. Ili upate kujua kama huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, msikilize aliyemuumba anamwita. Qala Isa ibn Maryam, akasema Isa mtoto wa Maryam. Sikiliza anavyosema. Alisema, ewe Mungu mwenzangu, ewe mmoja katika sehemu ya uungu. Msikilize maneno anayosema, Allahumma rabbana. Nini maana Allahumma? Allahumma rabbana, ewe Mola wetu. Isa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wetu, anzil alaina maidatan minas samaa, tuteremshie chakula. Maida, unaposema maida ni meza ya chakula. Tuteremshie chakula sisi kutoka mbinguni. Takunu lana aidan, ili iwe kwetu sisi ni sikukuu. Takunu lana aidan, ili iwe kwetu sisi ni sikukuu. Nabii Isa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liawalina, kwa ajili ya mwanzo wetu sisi, wa akhirina, na vile vile wa mwisho wetu, watakaokuja, wafuasi watakaokuja, watakaonifuata mimi, ambao sisi tushaondoka baada yetu, wakisikia haya. Kwa hiyo teremsha Allah, teremsha. Wa ayata minka, na kiwe vile vile ni ishara kutoka kwako wewe. Warzuqna wa anta khairur razikin, na turuzuku na wewe ni mbora wenye kuruzuku. Anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anawatizama viumbe wake, anawatizama viumbe wake. Allah akasema maneno ya qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema qala Allah, inni munaziluha. Isa, usiwe na wasiwasi, mimi nitateremsha hicho wanachokiomba, watakiona, lakini kitakuwa kina mashati. Watayaweza mashati? Watayaweza mashati? Mimi nitateremsha. Mwenyezi Mungu kila kitu anacho. Hebu ngoja tuje kuzungumza siku moja, uje hapo kama wewe hujai kulia, njoo sikilize ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomzidishia mja wake yale atakayompa katika pepo. Mfalme gani anaweza kufanya hayo? Allah mkwasi kajitosheleza, hali haihitaji. Sisi tu hatujamwamini Mola wetu, basi ndio tunayumba. Mtu yuko tayari kumdhuru kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka yake 22 hiyo ya kuishi anoishi, au miaka yake 50, basi akaenda kwa Mungu hana chochote, wala haifikirii miaka hiyo iliyokuwa haina mwanzo wala haina mwisho. Maka haina hesabu. Miaka ya kweli ya kuishi haina hesabu. Wa motoni motoni, wa peponi peponi, haina hesabu. Hakuna kuabudu, hakuna shikamo baba, hakuna shikamo mama, unaishi tu ndani ya janna. Unakula neema zile uliotuliza akili zako duniani kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinaangalia ndugu zetu walivyoangamia sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Isa, inni munaziluha alaikum, takuteremshieni mimi. Si mnataka chakula? Allah wallahi kateremsha kile chakula. Wakapewa masharti wale. Wakaambiwa msije mkafanya khiana katika chakula hicho. Moja. La pili, msije mkaeka akiba chakula hicho. Msije mkafanya khiana, msije mkaeka akiba chakula hicho. Mwenyezi Mungu akateremsha nyama, akateremsha na mikate, na wengine wanasema akateremsha na samaki. Vikaja vitu hivyo, wakala ile mabwana. Yale waliokatazwa wasiyafanye ndio walioyafanya. Mwenyezi Mungu akawageuza makima na nguruwe.
Allah akawageuza makima na nguruwe, na aliwaambia atakayekanusha, atakaye kufuru, basi mimi nitamuadhibu adhabu ambayo sijawaadhibu yoyote minal alamina, katika ulimwengu sijawaadhibu adhabu hiyo. Akawateremshia, hatima yake wakaeka akiba, wakamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawafanya makima, akawafanya na nguruwe vile vile, akageuza na nguruwe. Tunamuona hapa nabii wa Mwenyezi Mungu Isa alayhi salatu wasalam anamuomba Mola wake. Wewe leo unakwenda kusherehekea vitu vya kutengenezwa kuanzia mtoto wako pamoja na yeye mwenyewe na familia yako nzima, eti kuna sikukuu ndani ya Disemba hii. Iko wapi sikukuu hiyo? Msikilizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema neno haya, hadithi kutoka kwa Abu Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, anasema hivi: la tattabi'unna sunnata man kana qablakum, nyinyi mtaofuata mwenendo uliokuwa wa kabla yenu, mtaofuata mwenendo huo baan, mtaofuata mwenendo huo baan bibain, pima kwa pima. Waliokuwa kabla yenu nyuma, waliokuwa ufisadi wao walikuwa wanafanya, nyinyi mtawafuata pima kwa pima. Dhiran bidhirain, dhiraa kwa dhiraa mtawafuata. Wa shibran bishibrin, shibri kwa shibri. Hafu Mtume akasema hata lau dakhalu fi juhuri dhabbi la dakhaltum fihi, hata kama wao wataingia katika shimo la kenge, basi nanyi mtaingia vile vile, kwa sababu mnawafuata tu nyinyi, hamna wizani, hamna kipimo. Masahaba nasikia Mtume anasema vile, hivi watatokezea watu watafuata kibubusa bubusa tu, wao hawajui maskini, kwanza tutakuja kutoka tayib. Ndugu zangu, Mtume ameshatoa hayo maelezo, kishaelezea haya maisha tunaoishi sasa hivi kwamba sisi tutawafuata hawa mabwana, tutawafuata pima kwa pima, wadhiraan bidhirain, dhiraa kwa dhiraa, yani hatua kwa hatua wanaokwenda, sisi tutawafuata wenyewe wenyewe, tuwafuata sisi. Wa shibran bishibrin, shibri kwa shibri, wenyewe tutawafuata. Hata lau dakhalu, Mtume asema mpaka lau kama wataingia hawa fi juhuri dhabbi, katika shimo la kenge wote wataingia, basi anasema la dakhaltum fihi, na nyinyi mtaingia, nyinyi sasa mtaingia, ndio ile shimo la kenge. Qalu, maswahaba akasema ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alyahudu wan nasara, hawa watu tunasema ambao si tuwafuata ni Mayahudi na Manasara. Qala, Mtume akasema faman idhan, hivi mnafikiria nani nyinyi waliokukaeni na roho? Ni Mayahudi na Manaswara mtawafuata nyinyi. Ndio hivi sasa tunaingia katika sherehe hizi za Christmas. Angalia, wala hazijatuhusu. Wakati neno Christmas lile wao wenyewe kwenye vitabu vyao linagawanywa lile kwa upande wa Kirumi, ile S unaiona ile kama vile Christmas, ile S Kirumi ni nambari 10, na ile mas unaiona ile kwenye vitabu vyao, na ile mas unaiona ile ni mkusanyiko wa watu 10 waliokuwa wamekaa, watu 10 yao wamepanga wakijadili Disemba 25, wakaipanga Disemba hii kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu. Christmas Kirumi, ile S nambari 10, mas ni mkusanyiko wa watu 10 waliokuwa wamekaa. Angalia, wanaitakidi kwamba Disemba 25 wameiweka kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini sio kweli. Disemba 25 Waisraeli walikuwa na sifa, ikifika kila Disemba 25 Waisraeli. Haya mambo ndugu zangu yamo ndani ya vitabu. Ukienda kusoma kitabu cha Yeremia katika Biblia, kuna kitabu kinaitwa Yeremia katika Biblia. Katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu. Kumbukumbu ziko Kumbukumbu 16 14, ndio hapa hapa Kumbukumbu 16 14, Yeremia 52 52 31, zote hizi ukienda ukafunua ukisoma unakuta maelezo haya nilikuwa ninayazungumza mie kwenye vitabu vyao. Sisi huku kwa sababu tuko tumekaa tu Islamu, hatujitumia, hatutaki kusoma, tunafuata tu mambo. Ile X unayoiona ile kwa Kirumi ni nambari 10, Ile masi unayoiona ni maana yake ni mkusanyiko wa watu 10 waliokuwa wamekaa wamepanga kuhusu hili swala unaloliona hili la kwamba ikifika Disemba 25 ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini kumbe Disemba 25 kwa wana wa Israeli wao ikifika Disemba 25 walikuwa kuna mfalme anakuwa anawaacha watu wafungwa huru, anawaacha. Kwa hiyo wao wamebadilisha sasa. Ndio mpaka ikaenda hiyo akida yao, ikaingia hiyo akida kwamba sijui amekufa, kauawa sijui msalabani, alafu baadaye sijui siku ya tatu yake akafufuka. Na hiyo pia itakuwa sherehe, na Waislamu sherehe hiyo itaisherekea. Huku Qur'an inasema vipi? Qur'ani inakataa, wama qataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumua wala hawakumsulubu, lakini wameshabihishiwa naye kwao. Sasa wewe wakisherekea wao kwamba amekufa halafu akaja akafufuka, hivi huoni na wewe ushaingia katika huu ukafiri? Au wewe mtoto wako huoni kama kishaingia katika ukafiri? Na wewe ndio mhusika mkuu kwenda kumnunulia nguo. Kwa hiyo Christmas haijatuhusu sie. Hii Disemba watu kufanya masherehe, si Islam sio yetu. Sio tusubiri Idi yetu. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumewekewa sikukuu. Mfungo tatu pale tumewekewa sikukuu. Tuna Idi mbili tu katika mwaka, hatuna Idi nyingine isipokuwa siku ya Ijumaa. Hii hapa Ijumaa zote. Ndio nikakwambieni watu hawapati tabu. Hadithi hapa inafanywa kazi, imo kwenye vitabu chungu mzima. Ukienda katika Ibn Majah unaikuta hadithi hapa nilikuwa nimezungumza. Ukienda kwa Sunani Tirmidhi unaikuta hadithi hapa nilikuwa. Kinachokosekana ni milango tu basi. Huku umewekwa kwenye mlango gani, huku umewekwa kwenye mlango gani? Basi ni hivyo tu basi. Kinachokosekana. Mtume kisha sema nyie mtawafuata hawa Mayahudi na Manasara ba bibai, mtawafuata pima kwa pima, wa dhiraa bidhirai, mtawafuata dhiraa kwa dhiraa, wa shibran bishibri, mtawafuata shibri kwa shibri, mtawafuata hata lau dakhalu, hata kama wataingia fi juhuri dhabbi, katika shimo la kenge, wakiingia hawa basi anawaambia la dakhaltum fihi, na nyinyi mtaingia. Masahaba akashangaa sana swala kama hilo, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio watu gani? Alyahudu wa Nasara. Mtume akasema qala faman idhan, hivi mnafikiria ni nani waliokukaeni nyinyi kama nyinyi? Nani mnafikiria kama si Yahudi na Mnasara? Ndio hapo sasa hivi tushapambiwa sasa hivi Disemba hii hapa, angalia watoto wetu sasa hivi, yani wanasubiria tu Disemba 25, hawajui hata wanasherehekea nini. Na Mtume asemaje? Innamal a'mal binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa. Haya utamdanganya nini? Ukitoka utadia, make mimi simo kwenye akida yao, ati mimi simo kwenye akida yao, humo kwenye akida yao. Wewe ushakoga sasa hivi unashiriki, unakwenda humo kwenye akida yao. Haya nia yako ni nini wewe? Kwa nini huendi siku nyingine? Lazima uende katika kipindi hichi. Kwa nini uitakidi siku ya leo Disemba 25 kwamba sikukuu? Hatutakiwi ndugu zangu. Ndio maana Mtume akasema tuwe katika wale watu watatu: alim, mutaallim, mutaalima na mustamia. Tuwe aliman, mutaalliman na mustamia, tusiwe katika mtu wa nne, tutaangamia kwa kazi kama hii ya kwamba ile dini yetu tunashindwa kuitambua. Kwa hiyo tujinasue kidogo kidogo, tujinasue ndugu zangu, ndio tunafahamishana dini yetu. Tena sio hapa tu kwamba ndio yeshe, kila mmoja ni wajibu wake. Fikisha, ndio anapotaka Mtume, balighu anni walau aya, walau aya, sio walau aya, walau aya. Yani aya moja tumetambue, mfikisha. Kwa hiyo tawanya haya, wafikisheni watu, hayajatuhusu mambo haya sisi. Tutakuja kukosa akhera bure kumchukiza Mwenyezi Mungu. Baada hii hali ngumu ya maisha iliyokuweko kila siku, ukacha ukaenda kununua bidhaa, leo mchele utaambua 2500, kesho 2700, kesho kutwa 3000, kesho kutwa 3700, kesho kutwa 4000. Yani mambo yanakwenda juu tu haya. Kosa liko wapi? Hivi Mwenyezi Mungu katudhulumu sisi? Ametuonea Mwenyezi Mungu? Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu kitu chochote, lakini watu wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kufanyiwa masala kama haya, hebu tujaribu, tumekosea hapo, tutizame. Tunamkosa Mwenyezi Mungu sasa, tunamvua vazi lake Mwenyezi Mungu, azama tunaivua.
Tunaipeleka siko. Rida tunaivua, kisha sema ule ukubwa ni wake yeye. Tunavua sasa, tunashirikiana na watu wao bila kujijua. Tujitahidini ndugu zangu, ndio tunakumbushana hivi ili tuweze kupata usalama mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio dini yetu. Haijulikani dini hii mpaka tuisome. Kwa kufata kibubusa tu ndio maisha unaweza kujikuta unapotea. Lakini tukitumia muda kama huu, fursa kama hii, mkawa mnaacha kazi zenu, mnakuja mnasikiliza haya, hii ndio tosha kuonesha kwamba wewe unasoma, na baadaye utaanza kutafuta vitabu utakuwa unasoma biidhnillahi alkarim. Tunamwomba Mola wetu mtukufu mwadilifu mwenye mapenzi nasi, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ya kheri yote tuwe yametuuka katika mioyo yetu, na iwe sababu ya kutusamehe sisi makosa yetu pamoja na wazee wetu waliokuwa wametangulia mbele ya haki, na wale waliokuwa hawajatangulia bado wanaishi, iwe ndio sababu ya kuongoa Mwenyezi Mungu kuingia katika rehema zake. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.